Bible ni kitabu kilicho juu ya sheria zote.
And the Bible is the book which is above all the laws.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Hapa hatusemi sheria namba fulani.
We don't say here the law number certain.
Hiyo ni vitu vya level ya chini.
Those are things of the low level.
Sema amen. Vya duniani.
Amen. From things of the world.
Hapa tunasema imeandikwa.
Here we say it is written.
Amen.
Imeandikwa.
It is written.
Amen.
It
Imeandikwa.
Amen.
is written. It is
Imeandikwa.
Amen.
written.
Hiyo sheria tunasema imeandikwa, hiyo maandiko yaliyoandikwa yanadili na ulimwengu wa kimwili na wa kiroho.
That's law which is written. Those are scriptures which are written. They're dealing with the physical and spiritual world.
Yana uwezo katika ulimwengu wa roho na wa mwili.
They have power over the spiritual realm and physical realm.
Bible inasema maana neno la Mungu li hai.
The Bible says, the word of God is alive.
Li hai.
It's alive.
Tena lina nguvu.
And also, it has power.
Neno la Mungu sio sauti yako.
The word of God, not your voice, not noise.
Sio kelele. Neno la Mungu lina nguvu.
The word of God has power.
Tena ni kali, lenye kukata upande mbili zote.
And also, it's very sharp. It can cut on both sides.